Za uzee, nyingine sababu ya nongwa tu.
Tatizo langu ni hilo tu, naomba uzungumze na Ken. Na tena sio kuzungumza naye, ni kumlazimisha mjomba, sio tu uzungumze naye kawaida.
Kama hataki choo cha kukaa, weka choo cha kuchuchumaa, kwa shida iko wapi?
Hivi ndio unasema
Don't catch me please. Excuse me.
Analeta ujeuri bwana. Nakwambiaje nitakupiga nyundo hii? Nitakupiga nyundo moja tu. Shoga yangu abaki mjane.
Nawaka mimi ya.
Habari wazima, karibuni kwenye hoteli yetu.
Safi tu.
Mmependeza.
Asante, pole na kazi.
Asante, karibuni sana. Okay, room yenu ni 311 ambayo ipo first floor upande wako wa kushoto. Mtapanda lift iko pale, then mtafika kwenye room yenu. And this is your card. Karibuni sana.
Kesho nataka twende kule. Kiukweli ama maeneo yamependeza. Nimefurahia.
Kama Sofia wangu umependa basi.
Kuna chakula gani jikoni?
Hey, Keni, si menyu ameileta hii jamani.
Sofia, hasa hii karatasi ni ya nini wakati yeye ana mdomo wa kuzungumza na analipwa mshahara?
Ndio maana umeweka utaratibu wa hivi vitu.
Utaratibu gani Sofia? Basi hii karatasi ingelipwa pesa.
Keni, samani.
Ah.
Naomba utuletee chakula.
Ha, kwa hiyo ulipiga simu kuniuliza hivyo? Haya, iko hivi. Mimi dawa ya stress zangu. Mtu ameniuzi. Nipate mziki. Niimbe, ikiwezekana nilie kabisa. Hapo stress zangu zitakuwa zimeisha. Wewe je?
Mimi bwana, nikiwa na stress, dawa yangu kubwa huwaga ni maji. Ya huwaga ni maji. Na nimeanza mimi kuogelea tangu nikiwa chekechea, Sofia. Kabisa. Kwa hiyo nakuibia siri. Ikitokea labda umeniudhi, kama tukishaoana ikitokea umeniudhi, basi we nipeleke swimming tu. Na uzuri wangu mimi sichagui maji kabisa. Maji ya mto nakata, maji ya ziwa nakata, maji ya bahari nakata, hata ukiniwekea kwenye beseni mimi nakoga.
Ha, sasa wewe mpaka sasa hivi uamini kama imebaki nukta moja tu kuoana.
Oho, nyinyi hamchelewi bwana. Dakika za mwisho unakuta mtu anaahirisha na baki nalia, mimi nawaka kabisa.
Ehe, Keni, yule dada nilikuwa nakusimulia ni huyu hapa. Unaona alivyovaa, hata hajapendeza. Shule amevaa kijora kibaya.
Tayari nishamuona.
Umemuona? Umemuonaje na wakati umeangalia pembeni?
Sofia, si umeniambia nimuone huyu mdada, nimegeuka nimemuona. Unataka nini tena?
Kwa hiyo dada ndo amefanya sisi hapa furaha yetu iondoke. Si ndio? Maana mambo ya pale mgawani umekuja kuleta hadi humu ndani. Kweli?
Ah, niambie. Nimeshaacha. Wewe unatakaje? Unataka nini?
Nakupenda. Sawa. Kuna kitu nataka nikufanyie. Ila hicho kitu kina masharti.
Masharti?
Sasa mbona unaogopa?
Ah, masharti yoyote huwaga yanaogopesha eti.
Usiogope, wewe unaogopa siwezi kukuua. Tulia hapo.
Oh.
Nini sasa? Tulia.
Maji ya mto nakata, maji ya ziwa nakata, maji ya bahari nakata, hata ukiniwekea kwenye beseni mimi nakoga. Oh.
Tulia.
Ah, Sofia, sioni.
Sasa utaonaje na wakati nakufunga kitambaa? Tuondoke. Nikakuonyesha zawadi yako nzuri. Taratibu. Yes. Viatu vyako ni hivi hapa. Subiri. Vaa huku. Na huku. Ah, twende. Taratibu. Taratibu.
Ah, sawa. Ah, Sofia, usije ukanipeleka kwa ule mhudumu wako tafadhali.
Hebu achana naye bwana. Wewe mtu kama bwana anakuumiza tu akili, hebu twende huko. Subiri basi, una haraka.
Hivi mke wangu, huu ndio upendo ambao uliapa mbele ya viongozi wa kanisa? Utanipenda kweli? Kweli unataka kuniua?
Ken, Ken, nakupenda sana na unalijua hilo.
Hapana, haunipendi mke wangu. Unataka kuniua kwenye maji. Surprise gani hii jamani? Surprise gani hii eh?
Wewe umesema unajua kuogelea Ken.
Sofia mke wangu, Sofia, eh? Si unajua sisi wanaume kuwapata nyinyi wanawake tunawapata kwa shida. Kiukweli nilikuongopea. Mi siwezi kuogelea kabisa. Sipendi maji, na kwa hili lilotokea na sitakuja kujifunza tena kuogelea mimi jamani.
Sikiliza nikwambie, kuna vitu vya kumdanganya mtu lakini sio maji. Usije ukajaribu tena hiko kitu siku nyingine. Okay, basi, nakupenda eh? Nakupenda. Okay, basi. Wewe ulifuata nini huku kote?
Huku ndo uwezo wa kipato changu uliniruhusu kuishi huku. Alafu kitu kingine nilipenda sana utulivu, pametulia, hakuna kelele.
Utulivu? We Ken, utulivu unaozungumzia hapa duniani? Huku duniani ni heka heka, umeingilia huku, umepitia huku. Ndio hivyo. Utulivu utaupata duniani peke hapa duniani we baba. Na ndio maana hata kuogelea kwenye kumbe ulikuwa hujui.
Sofia mke wangu, au mambo ya kuogelea yametoka wapi? Si tushamaliza tangu kule jamaa, unaleta hadi hapa.
Basi mume wangu nilikuwa nakutania tu, yameisha.
Sawa, karibu nyumbani kwako.
Asante.
Sofia, umetoka wapi?
Nimetoka sijui ndo gengeni, sijui ndo sokoni. Alafu na wewe unaniuliza swali ambalo kama vile huoni nilichokibeba.
Ha? Sofia, nyama kwenye karatasi na wewe kwako iko sawa kabisa. Ni bucha gani ambalo umekwenda ni hawana ustaarabu kiasi hicho?
Ustaarabu upi unaozungumzia wewe?
Hao watakuwa wamekuona wewe ni mgeni na ndio maana wamefanya hivyo. Ni washenzi sana hao.
Kosa lao liko wapi? Maana mimi sijaona kosa, naona tu watu wanahukumiwa kwa mtu ambaye sielewi kitu chochote.
Ulitakiwa uwekewe nyama kwenye mfuko na si kwenye karatasi. Huo ndio ustaarabu.
Basi mifuko ilikuwepo, ila inauzwa 300, sijui 500. Nikaona ya nini kununua mfuko 500 wakati 500 naweza nikapata vitunguu au bilinganya.
Ina maana wewe ndio umekataa kununua mfuko ili uwekewe nyama kwa sababu ya kutoa shilingi 500.
Ndiyo, na nimefika salama tu. Kuna nilichopungukiwa?
Nakwambia haya kama mwanamume. Sawa? Naomba hilo jambo lisijirudie tena. Sitaki. Na wala sitaki mabishano katika hilo.
Aya, sawa Ken, nimekuelewa. Hamna hata shida. Mimi siwezi kubishana na wewe kwa kitu ambacho unanielewesha. Nimekuelewa.
Haya, sawa. Na hili dishi hapa ni kunguru au ni wewe ndo umeliharibu? Maana utakuwa umepanda umechokonoa huko.
Mimi anze kuhangaika na hilo dishi. Nisihangaike na ule mdubu ashika kule chooni wa kuumiza sijui wagonjwa wa miguu, sijui mgonjwa wa mgongo. Nianze kuhangaika na hilo dishi.
Unajua leo wanaonyesha movie ile amecheza Awilo Longomba, H Baba, Harmonize. Inaitwa A Life to Regret. Alafu sioni ninawaka mimi, nimekaa sebleni sioni chochote.
Mwanaume una hila wewe. Haya, kilichokufanya unanyata mpaka unakuja unanichungulia. Ulihisi labda nitadokoa nile hii nyama mbichi sasa mimi? Yaani hata ufanani na mambo yako.
Sofia, mi nimekaa nje hapo nimeona umeshanisema kwamba nitafute fundi. Nimempigia fundi hapatikani. Nikaona sio mbaya nije jikoni nikusaidie mke wangu walau hata kukata nyanya. Hapo kosa liko sehemu gani jamani?
Pole. Yaani mpaka nimejisikia vibaya. Mimi nilihisi na wewe una hila kama za wanaume wengine. Nisamehe Keni.
Sikia nikwambie Sofia, sawa? Epuka sana kuwa na mdomo wa kuzungumza maneno mengi, kwa sababu maneno mengi yanakufanya uwe na asilimia kubwa sana ya kukosea. Lakini ukiwa msikilizaji, kuna nukta chache sana za wewe kukosea. Na kuomba mke wangu, kuanzia leo jitahidi kuwa msikilizaji kuliko kuwa mwongeaji.
Asante Keni. Mimi jamani, mpaka nimejisikia vibaya. Mdomo wangu. Wekeni wewe. Ni shilingi ngapi?
2000 dadangu.
We, subiri. Unataka kumpa shilingi ngapi? Anataka shilingi ngapi huyu?
2000. Bwana 2000 Samira nini? Nini?
2000, 2000 ya kuchora. 2000 hiyo mpaka pale mlangoni kwangu 2000.
Sema.
Kwanza wewe kwangu hupajui mpaka ushukie mbali kutafikiri unatoka na gari la mkoani.
Samira.
Samira nini? Samira nini? Kaka, kwenye hela yako nikate 200 au mpandishe shoga yangu kamshusha mpaka pale mlangoni kwangu. Upo?
Kaka, isiwe shida. Usitaki kugombana na huyu.
Na kuona tu kichwani kwako hapo una mawazo kwamba unataka uingize mkono wako uchukue hela. Sahau, sahau. Utalipuka wewe pamoja na bajaji yako. Kwanza ndo vizuri, bajaji yenyewe mkataba nitakuwa nimekurahisishia kesi tu.
Kakaangu, hata usitaki mambo yawe mengi.
Twende.
Tunaingia tupite utushushe tu pale anapotaka. Sawa kakaangu, nisamee mimi eh.
Twende. Twende. Pale, pale, pale. Kama unijui mimi ndo Samira kiboko wa madereva mabajaji, boda boda, wengine waendesha renji Ulaya vinane.
Basi Samira. Si tushapanda tunaenda.
Atupeleke mpaka mlangoni pale ndo atapata hela yake.
Kaka, ni tupeleke. Nisamee mimi kakaangu. Tupeleke tu. Ila Samira ni mkorofi jamani.
Piga kelele kwa bi harusi yake. Amkeni, amkeni, bi harusi amejiacha.
Wewe mapei wewe.
Mwanamke mbaya wewe. Uko na bia za harusini tutafaidi. Umeolewa kimya kimya, sijui kanisani, sijui msikitini. Leo umeshiba sasa umejileta.
Basi.
Dagaa mchele, dagaa mchele. Waleo leo dagaa mchele, dagaa mchele.
Daga mchele, daga mchele. Hujui bi harusi ndo anachokipenda.
Huyu ana shida huyu.
Tena sio ndogo.
Za siku nyingi mama.
Nzuri mamangu, za nyumbani.
Haya, tunashukuru.
Haya, karibu mamangu.
Haya mama.
Maana kaka tiwa ndimu. Yaani.
Dagaa mchele waleo leo hawa.
Wakati wenzio wananunua viwanja na kujenga majumba, sisi kina Samira tuja kusumbua kulipa kodi, wewe ulikuwa wapi?
Umeona? Waleo leo hawa kama nilivyokuambia.
Hizi ndevu zako unachanganyaga kwenye dagaa onekane wengi eh? Midevu kama Boko Haramu. Ha! Kwanza ya kibabu jina lako nani? Isije ikawa Boko Haramu kweli?
Naitwa Mzee Shukuru.
Mzee Shukuru eh? Na ushukuru kweli nimekuungisha. Ungezurura na ile zigo lako mpaka wote kibiongo. Nishukuru sasa. Unanitolea mimacho. Mwoneni huyu.
Haya, asante sana mwanangu.
Naitwa Samira. Ila mwanao nimetokea wapi? Nipe chenchi yangu mimi niondoke zangu.
Niachie ninywe soda hii chenchi. Nitakunywa soda. Haya, asante sana.
Shikamoo mzee wangu, pole na kazi.
Marhaba mwanangu, mapambano yanaendelea.
Natamani Mungu angenijalia uvumilivu alokubariki wewe.
Uvumilivu huo wa kunyonga baskeli, napandisha milima na mabonde nikiuza samaki na dagaa.
Huwa wanao watu wengi tu, lakini wewe una uvumilivu wa kuvumilia maneno makali kutoka kwa watoto wadogo na bado unawajibu vizuri huku unatabasamu.
Uzoefu unaanzia nyumbani.
Kwamba
Yaani pale napoishi matusi na kejeli ni kama staftahi tu.
Staftahi? Staftahi ndo nini?
Yaani namaanisha matusi na kejeli ni kama chai tu ya asubuhi. Alafu dharau na masimango ni kama salamu tu ya usiku mwema.
Mzee Shukuru ndo jina lako eh?
Ndio.
Nimesikia ukimtamkia Samira. Natamani kupata muda kuzungumza nawe kwa kina zaidi.
Ningekukaribisha kwangu lakini pale napoishi kuna nongwa hutaziweza wewe.
Nongwa? Kuna sehemu ina nongwa kuliko napoishi mimi?
Huu ni mfano tu wa hizo nongwa. Kwa mfano huyu Samira huyu angeweza kuishi mtaani kwetu, angeweza kupata tuzo kila mwaka ya nidhamu.
Unamaanisha?
Sio kila mvi ni za ukoo au ni za uzee. Nyingine sababu ya nongwa tu. Dagaa mchele, dagaa mchele. Waleo leo dagaa mchele.
Yajayo kwenye Nongwa.
Hatari.
Hivi kijinga kimeona migomba hapa au?
Kuna kitu kimenikaa hapa hapa. Sijui ametuchukuliaje huyu. Mimi ndo fundi vyoo mjomba, na fundi wa kubomoa kila aina ya majumba hata magorofa nabomoa. Sasa mwambie kijana wako, mwambie nikisikia tena shoga yangu anateseka na mimi nipo, naenda kuvunja ile nyumba, nitaivunja. Siwezi kuona kila siku shoga yangu analalamika anaumwa mgongo, anaumwa kiuno. Siwezi, nyumba ile nitaivunja.
Kule tulipo hatusikii bodaboda, hatusikii mziki, hatusikii chochote, hata watu kugombana tu hatusikii. Sasa hiyo sehemu gani? Tupo kama kaburini mjomba kweli jamani. Mimi siwezi.
Umekaa humo joto limekupiga na hicho kingozi chako cha kujichubua ndio unajifanya kuja kuuliza tunauliza kitu gani?
Dada unanipigia makelele.
Nakupigia kelele?
Yes.
Hivi dada unasemaje?
Don't catch me please. Excuse me.